Sikuyaumba makundi mawili, kundi la binadamu na majini, isipokuwa lengo la kuyaumba ni kunitumikia mimi. Ndugu zangu, ni lengo la kuumbwa ni kufanya ibada, kumtumikia Allah. Ibada zipo nyingi. Ndani ya muda mfupi ambao tutakuwepo duniani, tunahitaji tuweze kuzitafuta ibada tukufu, tuzishughulikie. Basi ukifika muda wa kuondoka duniani, tuondoke na kalima la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Maswahaba walijitambua, hawakufanya makosa. Walijua muda wa kuwepo duniani ni mfupi na ibada zipo nyingi. Kwa hiyo walihakikisha wanazitafuta ibada ambazo tukufu Mungu anazipenda. Wakizifanya ibada hizo itakuwa sababu ya wao daraja lao kupanda na utukufu wa Mwenyezi Mungu pia kuwa juu. Kwa hiyo walikuwa wakienda kwa Bwana Mtume Muhammad, wanamuuliza ili wafahamishwe hizo ibada, wazijue, waweze kuzishughulikia kikamilifu, wapate izza, wapate utukufu mbele ya Allah. Safari hii imeongozwa mmoja wa maswahaba ni Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayyul amal ahabbu ila Allah, qal as-salatu ala waqtiha. Qultu thumma ayyu, qal birrul walidain. Qultu thumma ayyu, qal aljihadu fi sabilillah. Ibn Mas'ud akiongoza msafara anakwenda kwa Bwana Mtume Muhammad, anamuuliza ya Rasulullah, hebu tueleze ibada gani tukizifanya zitakuwa sababu ya sisi kupata utukufu mbele ya Allah. Tufahamishe zipi ibada anazozipenda Mungu tuzifanye kwa kiwango ili tupate kupandisha daraja letu kwa Mola. Hebu tuambie ya Rasulullah. Maswahaba wanahamu waambiwe ibada zilizo tukufu ili wazifanye wapate kuondoka duniani na dini. Ndio Mtume anawaambia ya kwanza, as-salatu ala waqtiha, ni kuichunga, kuiheshimu ibada ya swala, kuiswali sala ndani ya nini? Ya wakati. Yaani ukisikia adhana, wadharul bai'a, acheni shughuli zenu, acheni mishughuliko yenu, kusiwepo na shughuli yoyote itakayokushughulisha ikawa bora kuliko ukubwa wa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ole wako Mungu awe mdogo, mipira iwe mikubwa. Ole wako, ole wako Mungu akose kusikika ukasikia filimbi za mipira ama vijiweni unapiga stori, Allah anayetangaza mkubwa anakuwa mdogo. Ole wako. As-salatu ala waqtiha, zisalini sala ndani ya wakati wake. Na swala imekuwa kwa waumini ni amri ambayo imewekewa wakati maalum. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, anaambiwa birrul walidain. Baada ya kuheshimu ibada ya swala, ibada inayofuatia ni ya kuwafanyia wema wazazi wangapi? Wawili. Ibada ya pili kidaraja, yani unapozungumzia ibada moja baada ya kumtii Mungu, maana yake unapozungumzia Mungu anakuwepo na mjumbe wake wa kutufafanulia Mungu ni nani, Bwana Mtume Muhammad. Ibada inayofuatia ni kuwanyenyekea, kuwatumikia wazazi wangapi? Wawili. Qultu thumma ayu, kisha akaambiwa ya tatu, aljihadu fi sabilillah, ni kufanya juhudi ya dini. Hebu tengeni mida mfanye fikra ya dini, fikirieni kuhusu dini, hatima ya dini. Hebu mkiweza haya, hadithi hii inatufundisha ibada tatu hizi zimeunganishwa. Ibada ya kwanza, Muislamu, ili imani yako iwe hai mbele ya Allah, ni kudumu na swala ngapi jamani? Tano. As-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama. Swala ndio nguzo ya dini. Hana dini asiyekuwa na swala.
Uhai wa dini unapatikanika kwa Waislamu kukutana msikitini kutwa mara tano ndani ya rakaa 17. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe tu Mola wetu ndo tunakuabudu, wewe tu tunakutaka msaada, tunaomba ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Zipo njia nyingi watu wanapita, lakini zimepinda. Njia iliyonyooka ni la ilaha illa Allah Muhammad, bas, hamna njia nyingine. Kwa hiyo kupitia swala mtalea imani, mtajitambulisha, chimbuko la kumcha Mungu litaimarika, hakutakuwa na upuuzi wa kutawala maisha yenu zaidi ya ninyi kutengeneza ukaribu na Allah. Kwa hiyo ibada ya kwanza ili muimarike, muwe hewani kidini, lazima Muislamu udumu na swala tano, tena mzisali ndani ya wakati. Heshimuni sana swala. Lakini baada ya kutimiza ibada ya swala, namna Mungu anavyopenda kuwaoneni ninyi mnasali sala tano, basi Mungu huyo huyo anataka ibada inayofuatia baada ya swala tano ni kuwatendea wema wazazi wangapi? Wawili. Kwa hiyo katika itifaki ya kitauhidi, baada ya kumtii Mungu na mtume, sisi wanaume wanaofuatia ni nani? Ni wazazi. Hii ndio itifaki ya ibada katika tauhidi. Na ibada ya tatu ni kufanya juhudi. Namna tunavyoona kusali ni ibada, basi pia na kuwatumikia wazazi ni nini? Ni ibada. Namna tunavyoelewa tukitimiza yale mambo ya faradhi, basi Mungu anataka baada ya kutoka kutumikia ibada zake kama ilivyokuwa swala, tushuke sasa, kinachofuatia kifuatacho kiitifaki ni kuwanyenyekea, kuwatunza wazazi wako wawili. Mungu anapenda baada ya kusali sala ndani ya wakati, basi ndivyo hivyo hivyo anapenda kuwaoneni mnawatunza wazazi wenu.